Leo nataka niweze kukuonyesha bullish candlestick pattern ambazo unapaswa kuweza kuzijua. Kumbuka hizi candlestick pattern zinatuwezesha kuweza ku trade forex kwa kuweza kutumia price action. Kwa hiyo price action inahusisha matumizi ya hizi candlestick pattern. Kwa make sure unakuwa nazo kichwani. Na pattern ya kwanza ni bullish engulfing pattern. Engulfing ni kuweza kukifunika kitu. Kama hapo unavyoona una candlestick mbili. Hii candlestick ya pili inaiziba hii candlestick ya kwanza ambayo ni ndogo. Kwa soko litakuwa limeshika sifa au lime adapt characteristics ya hii candlestick ya pili ambayo ni kubwa kama unavyoona. Kwa soko limedominate kwa sababu hii previous candlestick imeweza kufumbwa, kwa soko linaenda upward, soko linaenda katika up trend. Kwa hiyo kama unavyoona, kwa ukiona bullish engulfing. Na ya pili ni hammer candlestick pattern. Hammer huwa ina adapt color za aina mbili, kuna bullish color pamoja na bearish color, lakini zinakuwa the same property. Hii hammer au wengine wanaita pin bar. Una trade pin bar kwa kama unavyoona hapa. Kwa hiyo hammer kama unavyoona hapa katika live chart, umeona imesababisha soko kwenda katika hii direction ya uptrend, direction ya upward. Ukiangalia sketch ya pili utaona hapa kuna hii hammer, kwa hiyo imefanya soko liende katika uptrend kama unavyoona hapo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuvifahamu vitu kama hivi hapa. Na candlestick ya tatu ni morning star. Morning star ina maana hii tunaweza tukaita kama ni morning star. Morning star inatengenezwa na candlestick tatu na mbili zinakuwa zina characteristics ambayo inafanana kama ni bearish, alafu ya tatu ni bullish. Kwa hiyo soko linakuwa lina adapt characteristics ya hii candlestick ya tatu ambayo ni bullish, na kwenye chati inakuwa na muonekano kama huu hapa. Kwenye chati ukikutana na hii ambayo tunaita ni morning star, utaona soko linaenda katika hii uptrend, soko linaenda katika upward direction as you see hapo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuvitambua vitu kama hivi. Na ya tatu ni inverted hammer. Sasa hii tuliona kule tuliita kuwa ni shooting star. Kwa tunaweza tukaita ni inverted hammer au tukaita ni shooting star. Usichanganye hivi vitu. Usichanganye hivi vitu. Inverted hammer pamoja na shooting star. Usichanganye. Ukiangalia inverted hammer hapa utaona imefanya soko liweze kwenda katika upward direction au kwenye uptrend, lakini shooting star kule kwenye bearish candlestick pattern tuliona inafanya soko liweze kwenda katika downtrend. Kwa hiyo chukua muda wako, ingia Google, search utofauti uliopo kati ya inverted hammer pamoja na shooting star, utapata kuweza kujua zaidi. Ukiangalia hapo hiyo inverted hammer kama unavyoiona hapo, inverted hammer ni hammer ambayo imegeuka. Invert ni kugeuza kitu. Kwa hiyo inverted hammer inafanya soko liende katika uptrend kama unavyoona hapo, soko liende katika uptrend. Hiyo ni kazi ya inverted hammer pia. Na candlestick ya tano tunaita ni piercing pattern. Umeona hii piercing pattern. Piercing pattern inataka kuweza kufanana na dark cloud cover. Umeona? Kwa hiyo candlestick ya pili lazima iweze kuclose zaidi ya ukubwa wa 50 ya candlestick ya kwanza kama unavyoona. Kwa hiyo ukiiona hapo piercing pattern hiyo, kwa utajua soko linaenda katika uptrend. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuzijua hizi candlestick pattern. Ukiangalia hapa utaona hii piercing pattern hapa, hii umeiona, hii hapa ya pili pia umeweza kuweza kuiona hapo kwenye chati. Na ya sita ni three white soldier pattern. Three white soldier. Hii three white soldier pattern zinakuwa zinaongozana kama kule tulivyoona ile black crow, lakini huku tuna three white soldier. Ikiwa katika bullish tunaziita ni white, tunaziita ni three white soldier kwenye bullish, lakini kwenye bearish tuliziita ni black crow. Kwa ukiona hizi three white soldier unajua soko litaenda katika up trend direction. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuweza kuvizingatia na vitu vya kuweza kuwa navyo kichwani. Kwa kama unavyoona hapo chati ya pili hii, chati ya pili soko limeweza kuendelea katika uptrend direction. As you see hapo soko limeendelea katika hiyo direction. Na ya saba ni bullish harami. Bullish harami. Ya saba ni bullish harami. Bullish harami kama unavyoweza kuweza kuona hapo, inaanza kubwa zinafuata ndogo. Hii ni bullish harami. Na bullish harami kama tulitolea mfano kuwa ni kama mama mjamzito. Kwa hiyo hii ndogo ndio kitoto na hii kubwa ni yule mama. Kwa hiyo soko always linabeba characteristics, soko linabeba sifa ya hii candlestick ndogo ambayo ni kitoto. Kwa hiyo kama unavyoona hapa soko limeenda katika uptrend. Tunapo soko limeenda katika uptrend. Na ya nane ni tweezer bottom. Tweezer bottom inamaanisha kwa hizi candlestick ukizipanga mbili zinatengeneza kama parallel. Kwa kama hizi candlestick zinaweza kuweza kutengeneza ya parallel. Kwa hiyo ukiunganisha hizi low za hizi candlestick mbili lazima ziwe mbili, inatakiwa ziweze kufanana. Kwa kama zikifanana tunaita ni tweezer bottom, na zikifanana kwa juu tunaita tweezer top kama tulivyoona. Kwa tweezer bottom kama hiyo ukikutana na hizi candlestick zinakuwa zina same low tunaita ni tweezer bottom. Kwa hiyo inafanya soko liweze kwenda katika uptrend direction. Kwa hiyo make sure hizi unaweza kuweza kuwa nazo kichwani ili unapokuwa kwenye chati unafanya ni kukumbuka tu, kwa kama unavyoona hapa same low. Katika maisha ya trading hatufanyi mtihani, na practical kamili ni vile unavyoweza kuwa sokoni na kuweza kuwa successful katika trading zako. Kwa make sure una take serious katika swala la kujifunza ili uwe nondo zaidi unavyoweza kuwa kwenye market na usiwe loser.